Ukija kwenye document hapa, document, ukija kwenye document, ukisha click document utafunguka hivi. Hapa kuna dimension, kuna vitu vingine hivi. Unaona hivi vitu vinapatikana katika document. Kuna line, kuna fill, vitu vingi sana vinapatikana hapa. Na kila kitu kina maana yake, kila kitu kina kazi yake. Kuna elevation, kuna section, hivi vinapatikana katika document. Baada ya hapo sasa, na hapo vile vile kuna kitu kinaitwa grid element. Kuna kitu kinaitwa grid element. Unaona? Sasa hivi vyote vinapatikana hapa. Na kumbuka kila kitu kina maana yake na kila kitu kina kazi yake. Na tutaona kazi yake hii, tutaona kazi yake hii hapo mbele baadaye. Na huku vingine vyote tutaona kazi yake ambapo inavyostahili kutumia kwa muda huu, tutaona kazi yake mbele. Sasa tuje direct hapa. Hapa ukikliki mara mbili, right click, inakufunguka hapa. Ishafunguka hapa, itakuletea picha kama hivi. Settings zake hii. Hii inamaanisha tutakuja kwa hapa, utaklik hapa. Baada ya click itafunguka kama hivi. Baada tutakuja hapa chini, not linked, hapo utaklik. Baada ya hapo sasa, hii inamaanisha height ya nyumba, height ya ukuta wako ule urefu wako ni ngapi? Height ya nyumba yako nzima kutoka juu mpaka chini, kuanzia tofali la mwanzo mpaka juu ni ngapi? Sasa hapa utamwambia 3500. 3500. Baada ya hapo sasa, hapo utaklik hivi, utakuja zako hapa vile vile utamwambia hivi, utamwambia brick structure. Baada ya hapo, hapa utaseti 150. Baada ya kumwambia 150, utakaza kwa hapo, utaambia center to center. Hapa vile vile hapa utachagua ni rangi hizi zimefunga hizi, zimefungwa hizi. Sasa jinsi gani ya kuzifungua, utaklik hapa, utaklik hapa, utaklik na hapa. Ushaona? Baada ya hapo sasa, ukitaka kuangalia kama umeona rangi hii ni nzuri, basi utaklik pamoja zote huko. Ukiklik hapa, hapa zimefunguka, yani hapa utaona hapa kuna kwa ndani rangi nyingine naziona hapa. Sasa ukitaka rangi ziwe sare hapa zote, utaklik hapa. Lakini mimi napenda rangi hii hapa. Rangi hii hapa nitaweka pamoja na rangi zote za sare. Baada ya hapo, hapa tumeweka 150, lakini ikiwa unachora ghorofa ina maana utaweka 200. Utaweka 200. Unaona? 200. 200 hii ni sawa sana tofali la kulaza kwenye ghorofa. Lakini sasa sisi hapa tunaonyesha jinsi gani ya kuchora ramani ya nyumba ya chini ya kawaida, tutaweka 150. Ina maana 150 hiyo ina maana ni tofali la kusimamisha. Baada ya hapo tutamwambia okay. Tukishamwambia okay, unaona? Tukishamwambia okay tayari. Tunavuta hapa ki round chako hapa, tutakivuta hapa ikae sawa sawa. Sasa kumbuka msikilizaji wangu, ukitaka kuchora kitu kwanza lazima uko na design. Iwe na design yako mwenyewe ulio nayo wewe kama wewe. Utachora pembeni design yako uliokuwa nayo. Ipi utafanya vile vile ilivyo. Lakini cha ushauri labda kama mara yako mwanzo usipate video yetu ya mara moja kuchora ramani kwa mkono ya nyumba, hasa nilisema kuwa ni vizuri uanze ramani nyumba ya kwenu. Ramani ya nyumba ya kwenu. Sababu ramani ya nyumba ya kwenu utakuwa unajua fika. Unaona? Utakuwa unajua fika iliyopita, limekunja, imefanya hivi, unaona? Utafuatilia. Sasa vizuri ile kuianza. Ukijua ile pa kuianza, vile vile ukaipatia vile vile ilivyo, kona ilifanya hivi, imefanya hivi. Vile vile hapo kuna mlango, utaweka mlango, sehemu tutaweka hii, utaweka hivi. Ona, baada ya hapo fuata nyumba ya jirani yako, ikague mbele na kuchora, chora pembeni imepita kona, imeenda hivi. Chora kama sample tu kwanza. Baadaye utaichora pembeni kwa kutumia penseli yako au kutumia kompyuta yako utachora vizuri. Sasa nilikuwa na Kuna mwenzetu mmoja alituonesha, alituambia ana mchoro wake ambao anatakiwa afanyiwe, aoneshewe jinsi gani ya kuchora hivyo. Tumuoneshe jinsi gani ambao utaichora ramani kama hii. Ukishagewa ramani kama hii, alitumia ramani moja hapo, tuoneshe alipata wapi mwenzetu, lakini sasa akasema samahani, tunaomba utuoneshe jinsi ya kuchora nyumba kama hii. Sasa nyumba kama hii hapa, yeye alituonesha nyumba hii hapa. Naona na imani ya ramani alipata sio Facebook kama hicho. Lakini ramani ya Facebook napenda kuweka picha kama hizi wazionesha. Sasa alisema yeye aone jinsi gani ya kufanya vitu kama hivi. Unaona? Baada ya hapo sasa akishafanya vitu kama hivi, mimi naambia sawa, nikampokelea, nikamwambia sawa, tutafanya hii video. Sasa baada ya hapo sasa tutakuja zako hapa. Baada ya set tayari ukuta, kumbuka hata hii hapa door, window, kuna column zote ina setting zake. Ona sasa utaona jinsi gani kile unapotaka kutumia alama hizi au slab, column, tutaona setting zake na tutaseti jinsi gani za setting zinazotumika. Na setting zake tutazijua ni ngapi. Baada ya set tayari ukuta huu, tuta click hapo ukuta, itakuja sehemu kama hiyo. Baada ya hapo tutachora ukuta mmoja wa kuanzia na wa pili yake vile vile wa kuanzia. Sheria ya kuchora, kila mtu kwanza kila mtu anachora anapoanza. Unakuta mimi ninapoanza tofauti na anapoanza mtu mwingine, lakini mbinu ni ile ile ambayo ya kutumia au chanzo ya kutaka kutumia kitu ili mradi mtu ufike sehemu fulani. Unaweza kupita, kila mtu anaweza na njia yake. Mtu mwingine anaweza chukua ukuta huu akaweka chini, atuanzia juu, Lakini kila mtu na njia zake anazotumia. Mimi napenda ukuta kuanzia juu hivi kama hivi. Unaona? Baada ya hapo sasa ushaona kuta hii na kuta hii zimezidi. Utafanya nini uzikate? Utafanya vipi ili mradi uzikate? Cha kufanya msikilizaji wangu, utashika control. Control ina maana nini? Control hii ukishika control tu ipap, inakuja alama hii hapa ya mkasi. Unaona? Baadaye uta click, uta right click, baadaye vile vile utashika control vile vile na hapa uta click vile vile. Ukisha click tu ukuta katika. Baada ya hapo sasa utaona alama kama hii. Utakuja zako kama usha click tayari. Baadaye utafika hapa pembeni, uta click right click, baadaye utavuta pembeni, utakuta alama kama hizi zimeweka, kuta hazijaungana. Sasa ili mradi ziungane utafanya vipi? Utakuja zako hapa, uta click, itakuwa kuta zifange zimeungana. Baada ya hapo kuungana, utaangalia mchoro wako. Hii mimi ndio nitafuata kama sample yangu, kama design yangu ambayo nataka kuitumia. Sasa wewe kwenye kujaribu kwako utatafuta design gani ambayo utaitumia, lakini nakushauri jaribu kwenye cha kwanza ramani ya nyumba ya kuona, ambayo kwa sababu utakuwa ushajua kila kitu ilipo, utaifuata. Baada ya hapo sasa ukuta huu hapa na click huu sasa na ukuta huu wa juu huu. Unaona ukuta huu wa juu na click. Sasa nitachukua ukuta huu, nitasema control shift D, nitavuta, unaona, kwa mita 4. Mita 4 tukasema kule mita 4, cha kwanza ili mradi upate chumba. Kama mfano mimi nataka mita 4, kama hivi chumba ndani kwa ndani kuna mita 4. Mita 4 ni lazima nijumlishe na 150. 150 nitajumlisha nini? 150 nitakayojumlisha ni ya ukuta. Nisipoandika 150 ina maana haitokuja chumba changu cha mita 4. Unaona? Sasa vipi ili mradi sasa nitumie kuandika mita 4? Na mimi inanibidi mimi niandike 4150 ili mradi chumba changu kiwe na mita 4 cash. Nitaandika 4150 nitaweka. Na hata kuchukua, ukichukua zako kwenye document hapa, ukichukua hii dimension hapa, ukiklik hapa na hapa, ukaambia okay. Baada hapo weka hapa, itakuja chumba cha mita ngapi? Mita 4.